Sielewi binafsi sielewi nini kimekwamisha mradi huu wa Bagamoyo. Labda waziri kama atapata muda anaweza akatufafanulia vizuri, yeye yuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuelezea jambo hili. Lakini niliwahi kwenda China mwaka juzi kwa jambo jingine kabisa katika jiji la Shenzhen, nikiwa na baadhi ya ujumbe wa baadhi ya wabunge humu ndani, na kumbe bahati nzuri makao makuu ya wale China Merchants ambao walikuwa wajenge bandari ya, ambao ndio walikuwa wajenge bandari ya Bagamoyo yako Shenzhen pale. Kwa hiyo baada ya ziara yangu kwisha, mheshimiwa balozi wetu akasema ni vizuri tukawapitia hawa jamaa tukasikia kidogo wanachokisema. Wakatufanyia presentation kubwa nzuri sana. Ndio maana nasema sijui upande wa serikali kuna nini, lakini ukisikiliza ile presentation huwezi kuacha kuunga mkono ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Ni mradi mkubwa mno, na wale jirani zetu wanaotukabakaba pale juu pale, sitaki kuwataja majina, mnawaelewa, tutakuwa tumewabana vizuri. Kwa kifupi, Wachina walisema tunawashangaeni sana Watanzania, nyinyi rafiki zetu, ndugu zetu, sijui kwa nini napofika mambo mazuri makubwa kama haya mnavuta miguu, hamuamui, eh? Hamuamui. Na wakasema kwenye kampuni yao ile board wameshabadilika sana, ile turnover yao ni kubwa. Hasa waliobakia ambao ni watu wazima na wana soft touch na Tanzania katika ile bodi yao walikuwa ni wawili tu, na wenyewe walikuwa kama na miaka 2 hivi, nao wataondoka. Kinakuja kizazi ambacho hakijui hii maneno. Wakati nasema msipo take advantage ya sisi tunaoondoka sasa hivi mkafanya maamuzi, shauri yenu. Lakini mwisho akasema, nimwambie waziri, tunakushangaeni eti mnajenga reli ya kisasa SGR. Kwa maoni yao wao ni marafiki zetu, wanasema kama rafiki over lunch, wanasema ni kama kugeuza nini ile mkokoteni, si kuna ng'ombe na lile nani, wanasema mnachofanya mnaweka ule mkokoteni mbele alafu kwa sababu wanasema kwa sababu unaanza kujenga bandari ndio unajenga reli, ninyi mnaanza reli kabla ya bandari. Sema kwa hiyo tunakuangalieni marafiki zetu. Kwa kweli sijui kinachokwamisha, labda kuna vitu vilivyo, lakini si mradi wa kuacha jamani, chonde chonde. Na hao wafanya maamuzi wakae waamue. Yani it's a grand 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 project. Bandari kubwa ya kisasa hakuna Afrika Mashariki hapa, mpaka Msumbiji huko hakuna. Viwanda kama alivyosema yule bwana, vingi ni mji wa viwanda. Yani ni halafu karibu hela zote wanatoa wao. Kwa hiyo narudia tena, sijui kilichoko serikalini. Inawezekana kuna mambo ya msingi sana ya kuyatazama, lakini ni kitu ambacho ni vizuri tukakipa macho mawili, tukaacha mambo mengine yote. Mradi kama huu ni uchumi mkubwa, tukafungua uchumi mkubwa sana, tukambana jirani yetu yule anayetukabakaba kila wakati, yule jirani yule.